Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin habibi qulubina wa shafi'i dhunubina wa qaidi masiratina ar-rasulil amjad wan nabiyil a'la al-musaddad alladhi yusamma fis samai bi Ahmad wa fil ardi bi Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu na kipenzi chetu Nabina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tungali tukiendelea na darsa yetu kuhusiana na itikadi ya Shia Ithna Asharia juu ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, ni kweli kwamba Mashia Ithna Asharia wanawatukana na hawawaheshimu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam au la? Katika darsa iliyopita tulieleza kwa ufupi kwamba tuhuma hiyo ina sababu, na sababu yake kubwa ni kwamba Mashia Ithna Asharia kihistoria walikuwa ni wapinzani wa dola zilizotawala kwa jina la Uislamu, dola kama za Banu al-Abbas na Banu Umayya. Na kawaida ya mambo ya kisiasa, unapokuwa mpinzani basi ujitayarishe na propaganda kutoka kwa watawala. Kwa hiyo Mashia Ithna Asharia wakarushiwa tuhuma hii kwamba hawawakubali masahaba, wanawatukana masahaba, wanawakufurisha masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili tukasema kwamba ni lazima tufahamu kwamba kadhia ya kihistoria, kadhia ya masahaba ni kadhia ya kihistoria, na historia ni mambo yaliyotokea, mema au mabaya, na yakiwa ni mabaya, ima yamefanywa na watu twawapenda au hatuwapendi. Kwa hiyo si sahihi kuikataa historia kwa sababu mtu fulani twampenda, historia imethibitisha kwamba alifanya jambo ovu au jambo baya, ukasema ni uongo. La, ni makosa. Historia ni somo la mafunzo kwa mema na maovu. Tujifunze kwa mazuri yaliyopita na tujifunze vile vile kwa maovu yaliyotokea ili tusiweze kuyarejea. Hii ndio faida ya historia. Jambo la tatu ambalo tulizungumza tukasema kwamba kadhia ya kihistoria haiendewi kiatifa, kihisia. Ni makosa unapozungumzia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa watu wawaheshimu, wawapenda, ukataka kuonyesha kwamba fulani atukana masahaba. La, sisi tueleza yaliyotokea, ambayo kwa bahati mbaya mengine ni mabaya yaliyofanywa na baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo usizungumze na watu kihisia, zungumza na watu kiqurani, kisunna, kitarekh, ni kweli yametokea au hayakutokea, halafu ndo ulete maelezo yako. Hili ni jambo la muhimu. Jambo la jingine ambalo tuweza kuliongezea hapa ni kwamba yanayotokea yanatuonyesha namna gani maadui wa Mashia hawaujui Ushia, wanaushambulia Ushia kwa maneno ya kusikia yasiyokuwa na ushahidi. Wamsikia mtu asema nimeambiwa na mtu fulani, yaani mtu ambaye ajiita ni mwanachuoni, ni mudiru, wasikia tuhuma badala ya kuyahakikisha kwenye vitabu vya Mashia Ithna Asharia, waibeba tuhuma nzima nzima na waisambaza bila ya masulia, bila ya kujali kwamba unalofanya ni hatari, ni hatari kijamii, vile vile ni hatari ki al-amana al-ilmiya, kwamba wewe ni mwanachuoni gani ambaye Waeneza maneno ya kusikia bila ya kuyahakiki wewe mwenyewe. Huu ndio msiba ambao umetukumba sisi kama Mashia. Twachukiwa na watu ambao ni wajinga. Leo mtu katika karne kama hii, mtu eti a download Biharul Anwari kwenye internet. Jamani, Biharul Anwari ni kitabu chauzwa na Mashia hapa Tanzania, ukikitaka wakipata. Wewe wakaa kabisa wa download kitabu kina volume 120. Huu ni msiba. Kwa hiyo haya ndio ambayo tuliyaeleza kwa mukhtasar katika darasa yetu ya jana. Leo insha Allahu taala tutaangalia juu ya taarifa ya sahaba, definition ya sahaba. Tunaposema sahaba wa mtume ni nini au ni nani? Ni nani anaingia, ni nani anatoka? Kwa sababu taarifu sahihi ni lazima iwe jamian na iwe manian. Ni nani anaingia katika taarifa hii ya masahaba? Ni nani sahaba na ni nani si sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa sababu hatuwezi kuzungumzia kitu ambacho hatukifahamu. Ni lazima tumfahamu huyu sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nani. Taban, kama ilivyo katika taarifu nyingi, kuna taarifu ya kilugha, kuna na taarifu ya kiistilahi. Katika lugha ya Kiarabu neno sahib au sahabiyu lina maana gani? Kabla ya kuja katika istilahi ya kidini, sahaba ni mtu gani? Sasa kilugha, watu wa lugha watuambia kwamba sahaba au sahib, sahaba ni Kiswahili, Kiarabu ni sahib au sahibiyu. Kilugha sahib ni almulazim, ni mtu ambaye analazimiana na mtu mwingine. Watu wawili kila wakati wako pamoja, tunasema hawa ni maswahib, kila mmoja ni swahibu wa mwenzake. Huwa almulazimu walmuashiru lilinsan. Sahib ni mtu anayelazimiana na kutangamana na mwanadamu, watu wawili wanakuwa pamoja mara kwa mara, huyo ndio sahib au sahaba. Kwa hiyo kwenye lugha tutasema fulan sahibu fulan, ay muashiruhu wa mulazimuhu wa sadiquhu. Tunaposema fulani ni sahibu wa fulani, ni sahaba wa fulani, tunakusudia mtu ambaye mara kwa mara yuko naye, muashiruhu wa mulazimuhu, na anaambatana naye, analazimiana naye, wa sadiquhu, na ni rafiki yake. Hii ndio maana ya sahib kilugha. Na kwa ajili hiyo wakasema baadhi ya watu wa lugha, kama ilivyokuja katika Qamus ya Lisanul Arab na Alqamus na Mufradat ya Arraghib Al-Asfahani, kwamba inna sahiba la yuqalu illa liman kathurat mulazamatuhu wa muasharatuhu. Hili neno sahib halitumiki isipokuwa kwa mtu ambaye kuna mwingiliano mkubwa sana na mwenzake. Sio watu wamekutana dakika mbili wakaambiwa kwamba hawa ni maswahib. La, swahib inatumika katika lugha ya Kiarabu kwa watu wawili ambao maingiliano yao ni makubwa, muda mrefu wako pamoja, mara kwa mara wako pamoja. Wa illa, waendelea kusema, falau jalasa shakhsu ahadan, lau mtu akakaa na mwingine, maratan au marratain, mara moja au mara mbili, la yuqalu innahu sahibuhu. Kilugha hawaambiwi kwamba hawa ni maswahib, kwa sababu kilugha uswahib ni lazima uwe mwingiliano mkubwa wa mara nyingi, sio mara chache.
Hivi ndivyo watu wa lugha wanavyolifasiri neno sahib. Sasa tukija katika istilahi ndani ya Uislamu, ukiacha kilugha, katika Uislamu sahaba anaelezewa vipi? Ni nani sahaba na ni nani si sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ibn Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i katika kitabu chake Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba, akimuelezea sahaba ni nani, asema as-sahabiyu man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Sahaba ni yule ambaye amekutana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ni mtu aliyekutana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, mu'minan bihi, hali ya kumwamini, yani akiwa ni mu'min, kwa maana kwamba Abu Lahab japokuwa alikuwa ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wa sallam na waliishi na Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwa muda mrefu, lakini si sahaba. Kwa nini? Kwa sababu hakumuamini mpaka amekufa. Itikadi ya Abu Lahab ni kwamba Mtume si mtume wa Mwenyezi Mungu, Muhammad si mtume, ndio itikadi yake. Kwa hiyo sahaba ni yule aliyekutana na Bwana Mtume akamwamini, wa mata ala alislam, na akafa hali ya kuwa ni Muislamu. Ikiwa mtu atakutana na Mtume akamwamini halafu akaritadi akafa hali ya kuwa si Muislamu, atatoka katika dairati sahaba, atakuwa si katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo sahaba ni yule aliyekutana na Mtume akamwamini halafu akafa akiwa bado ni Muislamu. Hii ni taarifu ya Ibn Hajar al-Asqalani katika maulama wakubwa wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Kisha akatoa ufafanuzi wake, kuifafanua zaidi, kuielezea zaidi. Asema kwa taarifa hii, kwa definition hii ya masahaba, fayadkhulu fihi man laqiya, fayadkhulu fi man laqiyahu man talat mujalasatuhu lahu au qasurat. Kwa taarifu hii kwamba sahaba ni yule aliyemuona Mtume, aliyekutana na Mtume akamwamini na akafa hali ya kuwa ni Muislamu. Kwa taarifu hii anaingia aliyemwamini Mtume ikiwa walikaa sana au walikaa muda mchache. Ndio maana mtu kama Wail ibn Hujr ambaye ni mtu wa Yaman, lakini alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwa muda mchache, kisha akaondoka akarudi kwao, anahesabika kuwa ni sahaba. Kwa nini? Kwa sababu alionana na Mtume na akamwamini na akafa hali ya kuwa ni Muislamu. Huyo anaingia, akae naye sana au kidogo, ni sahaba. Pili, anaingia man rawa anhu au lam yarwi, ni sawa alipokea hadithi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam au hakupokea. Aweza kawa ni sahaba na hana hadithi hata moja aliyoipokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadamu alimuona Mtume na akamwamini na akafa ni Muislamu, huyo ni sahaba. Aendelea Ibn Hajar kusema anaingia katika taarifu hii ya sahaba man ghaza ma'ahu au lam yaghzu, ni sawa alipigana jihadi au hakupigana. Alikwenda katika jihadi akapigana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au yeye hakwenda, ni Muislamu tu lakini hakupigana, ni sahaba kama anavyosema Ibn Hajar. Anaingia kwa taarifu hii man raahu walau lam yujalisuhu, anaingia aliyemuona kwa mbali hata kama hajakaa naye. Yani mtu ametoka Basra mathalan au ametoka Misri, amekuja Kamwona Mtume kakaa, assalamu alayka ya Rasulallah, akapita, huyo ni sahaba. Hata kama hajakaa naye, hajasikiliza chochote, kamuona tu yule Muhammadun Rasulullah, salamu alayka, akapita, ni sahaba. Na anaingia vile vile man lam yarahu liaridhin kalama, anaingia vile vile mtu ambaye hakumuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya kizuizi kama upofu. Kwa mfano Abdullahi ibn Ummi Maktum ni sahaba ingawa hakumuona Mtume, lakini anahesabiwa ni katika masahaba. Kwa nini? Kwa sababu alimuamini Mtume na akafa ni Muislamu, ingawa hakuweza kumuona kwa sababu alikuwa na kizuizi cha upofu, alikuwa hawezi kuona. Anahesabika ni katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndio taarifu ya Ibn Hajar al-Asqalani, mwanachuoni mkubwa wa Ahlus Sunna wal Jamaa, juu ya ni nani sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, tuiangalie hii taarifu kwa makini, kwa jicho la tatu. Kwa taarifu hii ya Ibn Hajar al-Asqalani tunaona kwamba hata wanafiki wanaingia katika jumla ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu wanafiki ni watu ambao walikuwa wakijidhihirisha kwamba ni Waislamu, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliamrishwa aamiliane na watu kidhahiri yao. Anayetoa shahada akaswali msikitini na sisi, tukahiji naye, tukafunga naye, ni Muislamu. Batini yake, ndani yake ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu yatawalla sarair, sio kazi yetu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Na miongoni mwa wanaowazunguka katika mabedui wa Madina kuna wanafiki, na miongoni mwa watu wa Madina kuna watu wamebobea, maradu ala nifaq. Mungu aendelea kusema la ta'lamuhum, huwajui ewe Mtume sallallahu alayhi wa sallam, nahnu na'lamuhum, sisi tunawajua. Kwa hiyo miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa na watu kidhahiri ni Waislamu, lakini kibatini si Waislamu. Wanaingia katika taarifu ya Ibn Hajar kwamba wao ni masahaba, wamemwamini Mtume kidhahiri, waswali na sisi, wafunga na Mtume, wahiji na Mtume, lakini kikweli si Waislamu. Lakini sisi hatujui ya ndani, sisi twajua ya nje. Kwa hiyo kinje wanahesabika ni nani? Ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana katika kadhia mashuhur pale Abdullahi ibn Ubay aliposema kwamba tukirejea Madina tutamtoa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baadhi ya masahaba wakataka Abdullah bin Ubay auliwe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akakataa, akasema hapana, la yaqula an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu, sitaki watu waseme Muhammad auwa masahaba wake. Kwa hiyo Abdullah bin Ubay ni nani? Ni sahaba wa Mtume, lakini ni nani? Ni raisul munafiqin. Fala umri Lanuhsinanna suhbatahu maadama baina adhhurina, na apa kwa umri wangu tutaishi naye vizuri. Lanuhsinanna suhbatahu, tutaishi naye kiusahaba vizuri maadamu yuko pamoja na sisi, maadamu hajakana, hajasema kwamba yeye si Muislamu, tutaishi naye kama vile anavyojionyesha. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwamba Abdullah ibn Ubay bin Salul ni nani? Ni sahaba. Kwa hiyo hata wanafiki vile vile ni masahaba. Je, wanafiki ni waadilifu? Wanafiki ni watu wema? Wanafiki ni watu ambao twafaa kuchukua dini kutoka kwao? Hili ni jambo moja. Jambo jingine ni kwamba taarifu hii ya Ibn Hajar kwamba sahaba ni yule aliyemwona Mtume akamwamini na akafa hali ya kuwa ni Muislamu, yakusanya watu wote wa Madina ambao walikuwa ni Waislamu, yakusanya watu wote wa Makka, watu wote wa Taif, watu wote wa dola ya Kiislamu, wote ni masahaba. Katika Hijjatul Wadaa, hija ya mwisho, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipohiji hija ya kuaga, Waislamu waliohudhuria ibada ile ya hija, wanahistoria watuambia ni zaidi ya 100,000. Wengine wanasema 110,000, wengine wanasema 120,000. Wote hawa kwa kuwa walimuona Mtume na walikuwa ni Waislamu, wanaingia ni katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi ndugu zangu, ikiwa dola nzima ya Kiislamu wote ni masahaba, ndugu zangu, hivi kuna jamii ya kibinadamu ambayo watu wake wote wako sawa kiakili, kielimu, kiuchamungu, kiushujaa, watu wote wako sawa? Atajribatul insania, uzoefu wa kibinadamu waonyesha kwamba jambo hili si kweli. Haiwezekani jamii ya watu ikawa wote wamefanana. Hata katika hizo nchi zilizoendelea vile vile, kielimu kwa mfano, si wote wana elimu, wapo wajinga. Hata hiyo elimu pia yatofautiana viwango vyake. Hakuna jamii ambayo watu wote ni mashujaa, hakuna waoga, hakuna binadamu wa namna hii. Hakuna jamii ambayo binadamu wote katika jamii ile ni wakweli, hakuna waongo. Hakuna jamii kama hiyo ya kibinadamu. Jamii yoyote ya kibinadamu ni lazima kuna mchanganyiko, kuna wema, kuna waovu, kuna wakweli, kuna waongo, kuna mashujaa, kuna waoga. Hivi ndivyo ilivyo kibinadamu na ndivyo historia sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam inavyoonyesha kwamba masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam hawakuwa watu namna moja, walikuwa ni watu tofauti tofauti. Walikuwa ni watu wako waliokuwa mashujaa wa hali ya juu, walikuwepo waoga waliokimbia katika vita, si mara moja si mara mbili, wakamwacha Mtume vitani. Katika vita vya Uhud walikimbia, katika Hunaini kuna watu walikimbia wakamwacha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si kweli kwamba maswahaba wote wa Bwana Mtume walikuwa ni maulamaa, si kweli. Kuna maswahaba walikuwa wakiulizwa maswali hawajui. Wafakihatan wa abba, Sahaba Umar ibn al-Khattab aulizwa wafakihatan wa abba, fakiha tumejua ni nini, abba nayo ni nini? Akasema la a'lamu wallah, sijui wallah. Hajui maana ya abba. Kwa hiyo si kweli kwamba masahaba wote wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa ni namna moja, la, walitofautiana kiuchaji Mungu, Walitofautiana kiushujaa, walitofautiana kielimu, na huo ndio ubinadamu. Kwa sababu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni binadamu, ni lazima waonyeshe zile tabia za kibinadamu, lazima kuwe na tofauti. Hakuna binadamu ambao wako sawa katika kila jambo, hakujatokea jamii ya namna hiyo. Kwa hiyo taarifu hii ya Ahlus Sunna wal Jamaa kama ilivyoelezwa na Ibn Hajar al-Asqalani ya kusanya kila aina ya sahaba ndani yake, wema na waovu, wanafiki na wenye imani ya kweli, mashujaa na wasiokuwa mashujaa. Kwa sababu mtu ambaye hajakaa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kaja kama Ibn Hajar alivyosema, man raahu, aliyemuona tu, walam yujalisuhu, hala hajakaa naye, kapita tu, ataathirika nini na Bwana Mtume? Masahaba ambao wamekaa sana na Bwana Mtume tuweza kusema wameathirika, mafunzo ya Mtume wameyasikia, wamekaa naye, wameishi naye. Lakini nini kitambadilisha mtu ambaye kaja kapita tu kamuona Mtume kakaa, huyo kenda zake, naye kawa ni mwadilifu? Ni kitu gani kitambadilisha bila ya kusikia mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ndugu zangu, khulasa ya halaka hii ni kwamba masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa taarifu ya Ibn Hajar al-Asqalani, ni mtu aliyekutana na Mtume akamwamini na akafa hali ya kuwa ni Muislamu. Kwa taarifu hii tukasema wanaingia humo watu wote waliokuwa wakiishi katika zama za Bwana Mtume ambao walikuwa ni zaidi ya 100,000. Insha Allahu Taala tutaendelea tena katika kipindi kinachofuata. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.